Katika mkutano wa hadhara ulioitishwa kijijini hapo, wananchi hao kwa kauli moja wamesema hawako tayari kuridhia eneo hilo lenye ukubwa wa hekta 14,000 kupunguzwa kwa kuwa bado lina mgogoro baina ya wakulima na wafugaji.
Au familia fulani na fulani leo hii tunashindwa kuelewana kwa ajili ya mgogoro wa Igaba. Sisi hii haikubaliki.
Mkutano umeisha, mmepata mlichokuwa mnakitaka?
Mkutano haujaisha. Mkutano haujaisha, umeahirishwa. Na umeahirishwa kwa maoni ya wananchi kwamba serikali ya kijiji au viongozi wa kijiji wao kama wao walishindwa kujipanga namna ya kuleta huu mkutano kwa wananchi, kwa sababu tulichoitiwa kumbe imekuwa ni tofauti. Tumeitiwa kwamba kuja kurasimisha ardhi ya akiba iliyobaki kwa ajili ya kuwagawia wananchi. Kumbe kunaibuka malalamiko kwamba wananchi waliokuwa wanagombea haki zao hawajalipwa fidia. Sasa leo hii mwananchi uliomuita leo hii anakuja kuamua kitu gani?
Kwa nini eneo lile lisiendelee kutumika kwa ufugaji kama ambavyo Mkurabita walishauri kusiwe na shughuli za kilimo? Unaonaje?
Mawazo yangu mimi mpaka sasa hivi viongozi wa serikali ya kijiji kama nilivyoshauri, unawashauri washirikishe wadau. Ile eneo ni kubwa, shughuli zote zinaweza zikafanyika, ufugaji unaweza ukafanyika, wakulima hao wanaodai ardhi zao wanaweza kufanya bila kugombana. Eneo lile ni kubwa, ila nafikiri hekima za hawa watu wawili kati ya mlalamikaji na kiongozi huyu anayesimamia wananchi, hakushirikisha watu wanaoweza kumsaidia namna ya kufanya upata ufumbuzi wa kumaliza ule mgogoro.
Lakini lilivyoambiwa hivyo walifanya kama wamehamisha kama wiki moja tu, lakini bado tena ng'ombe waliendelea kuwepo kule na kuharibu mazao. Tukipanda miti wanachoma, tukipanda mazao ya chakula wanachoma moto na kulisha ng'ombe. Sasa hili swala litaisha lini? Hili swala mpaka liishe, hili swala kama ukitaka liishe, ni kweli Igaba jitegemee na Mauli jitegemee, ndio swala hili litaisha. Mimi ninavyoona
Kwenye mkutano wenu mmefikia wapi juu ya kugawa hayo maeneo yaliyotajwa?
tumefikia, maana watu wamelieleza hili la kusema hivi Igawa jitegemee, nani Igaba jitegemee na Mauli jitegemee, ina maana serikali haikuafiki kwamba liwe hivyo.
Pia wamiliki wa maeneo hayo kutoka mtaa wa Chahucha kijijini hapo wanasema hawakushirikishwa wakati wa utengaji wa maeneo hayo, hali ambayo inasababisha mivutano baina yao na wafugaji waliopewa kwa ajili ya machungio.
Sasa hivi ni hali mbaya kwa sababu waliochukua maeneo yetu waliwakabidhi wafugaji, na wale wafugaji ndio wanaoharibu. Kwa sababu nini? Ile mifugo haichungwi na haina zizi. Kwa hiyo ile mifugo inakula masaa 24 kwa sababu inafugwa kiholela, na mali zetu zilizo mle ndani zinachomwa moto. Hatukushiriki, ndio tunashangaa kwa sababu 2009 waliokuwa wanagawa wana hiyo mkurabita ama wa viongozi walioshirikishwa, sisi hatukushiriki wala tupata barua yoyote, ilikuwa labda wenda eneo tunalichukua, fidia zitakuwaje? Kwa hiyo tukaona mkutano hadhara wanasema eneo la Ilevelo na Mauli limetengwa. Ndipo hapo tulipoanza kutoa malalamiko kwa maneno kwa muda wa miaka miwili, 2009, 2020, 2009 na 10. 2011 tu tukaanza kuandika barua, lakini zile barua zilikuwa hazijibiwi. Sana sana wao ni kupiga dadana. Ndio maana hata mkuu wa wilaya na marehemu Sara Dumba alisema serikali inawababisheni. Mkurabita haukuja kunyang'anya maeneo, isipokuwa tu ulikuja kutoa elimu kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi.
Ikiwa ilishakosewa tangu Mkurabita hamkushirikishwa, sasa hivi nyinyi mnataka nini?
Ndio tunachokihitaji sasa hivi, mashamba yetu turudishiwe, kwa sababu watu walichukua bila ridhaa yetu, na tumeshakaa sasa miaka 13 tunahangaika, hata watoto tunashindwa kusomesha kwa sababu hatuna mahali popote, hata robo ya ardhi hatuna.
Wakati nyinyi mkiwa mmechukuliwa maeneo yenu, hali ikoje kwenye maeneo yenu?
Sasa hivi ni hali mbaya kwa sababu waliochukua maeneo yetu waliwakabidhi wafugaji, na wale wafugaji ndio wanaoharibu. Kwa sababu nini? Ile mifugo haichungwi na haina zizi. Kwa hiyo ile mifugo inakula masaa 24 kwa sababu inafugwa kiholela, na mali zetu zilizo mle ndani zinachomwa moto.
Mlitii agizo la kwamba eneo hili sasa limetengwa la Mkurabita au mliendelea kutumia?
Tulitumia, lakini wakati tunapotumia serikali inatoa vibali kwa wafugaji kwa wachomeni moto.
Serikali ya kijiji cha Kifanya inasema kufuatia uwepo wa migogoro ya muda mrefu inapendekeza eneo hilo lipunguzwe na kisha wakulima wagawiwe, jambo ambalo limepingwa na walio wengi na mkutano kushindwa kufikia mwafaka.
Tukipunguza hayo maeneo, wenzetu wapate maeneo ya kuzalisha kufuata utaratibu. Baada ya hapo, mbilinge na hizi kesi zote mahakamani, kwa sababu wenzetu dhamira yao ni maeneo ya kuzalishia hamna, zitakuwa zimekoma na ndipo tulikuwa tuishi.
Ile ndio ofisi yako. Moto unawaka, hamwendi kuzimisha. Hizo ng'ombe zitakula majivu.
Tukipunguza hayo maeneo, wenzetu wapate maeneo ya kuzalishia kufuata utaratibu. Baada ya hapo, mbilinge na hizi kesi zote mahakamani, kwa sababu wenzetu dhamira yao ni maeneo ya kuzalishia hamna, zitakuwa zimekoma na ndipo tulikuwa tuishi.
Ile ndio ofisi yako. Moto unawaka, hamwendi kuzimisha. Hizo ng'ombe zitakula majivu.